Leo ni siku ile rasmi tunaanza mkasa wetu mpya, mkasa wa ndugu yetu rafiki ambaye hakika tunamshukuru sana kwa moyo wake wa kutuamini na kutuletea mkasa huu. Hii ni mikasa ya kipekee kabisa ya kwenda kumalizia malizia mwaka 2024. Karibu ufuatilie. Ndio tunazungumza maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, na Veronica niko hapa kukujuza mengi zaidi. Aliyetuletea mkasa katika msimu huu anaitwa Patrick. Yes, Patrick ametuletea mkasa huu. Mimi nimeguswa na mkasa huu. Karibu nikuelezee kuanzia pale mwanzo ambako Patrick alitamani tuyasikie kutoka kwake. Patrick anasema, mimi kwa asili yangu ni Mtanzania. Ndiyo, napenda kujitambulisha hivyo, nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Patrick anasema katika maisha yangu ninamshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametenda kwangu. Hata nikianza kuzungumza tangu nikiwa mdogo mpaka nilipofika ni mengi, lakini naomba nikueleze hatua zangu za kimasomo. Patrick anasema nimesoma nikamaliza form 4, nikaenda 5 na 6 na nikaenda chuo. Nimeenda chuo nikapata kazi. Patrick anasema baada ya kupata kazi basi nilifanya kazi kwa malengo. Kiu yangu siku moja nije nijiajiri. Hiyo ndio imekuwa ni ndoto kubwa niliyokuwa nayo. Na kuna vitu ambavyo na vitarget ambavyo kwenye kujiajiri nitavifanya. Kwa hiyo lakini kwa sababu sikuwa na msingi, ilibidi niingie kwanza kwenye ajira niweze kujitafuta, na mwisho wa siku nije nipate wapi ninaweza nikaanzia. Nilikuwa siwezi nikakopesheka, yani siwezi kukopesheka, yani kuna mazingira huko hata kukopesheka sio rahisi. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira namna ambavyo unaweza ukaanza mwanzo wa kuelekea kwenye ndoto yako. Patrick anasema basi nilidumu kwenye ajira kwa miaka 3. Katika kipindi hiki cha miaka 3 ambacho nilidumu kwenye ajira, kidogo niliona naweza nikaanza sasa na mimi kwa upande mwingine kuanza kufanya shughuli zangu ambazo zile nilikuwa natamani kuzifanya, yani kujiajiri mimi mwenyewe. Francis anasema nilianza kidogo kidogo. Hatua ya kwanza nilikutana na rafiki mmoja ambaye alinishauri kuhusu biashara fulani, na haikuwa miongoni mwa mapendekezo ya biashara yangu ambayo nilitaka kuifanya, lakini nilipotupia jicho kwa jicho la tofauti niliona ni biashara nzuri, na hasa kwa nyakati hizo ambazo huyu mtu ananipa huo mtonyo. Patrick anasema biashara yenyewe ilikuwa ni kufungua stationery. Ndio. Akiniambia kwamba naweza nikapata material kwa gharama nafuu, yani nikapata mzigo kwa gharama nafuu, na akaniambia unahitaji uwe na mtaji wa kiasi fulani. Ndoto zangu zilikuwa ni kufanya biashara nyingine, lakini nilipoitazama hii biashara kwa jicho la tofauti, niliona ipo katika mazingira yangu, yani naweza nikaifanya katika mazingira yangu. Kwa hiyo haikuhitaji mtaji mkubwa sana, kwa maelezo ambayo alishare pamoja nami. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis, anaitwa Patrick. Tumefululiza sana simulizi za wanaume. Nachanganya majina, utanisamehe. Ndio, anaitwa Patrick. Patrick anasema basi nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha. Nakumbuka nilichukua kiasi cha fedha, na hapo nilishatafuta frame kwa maelekezo ya huyu mshauri ambaye aliniambia hii ni bonge moja ya deal, yani mtaji tu kukwamishe, lakini kwa kiasi hiki nilichokuambia unaweza ukaanza kufanya kitu. Kwa hiyo nilipata frame ambayo nilichukua, haikuwa kubwa, na nilifanikiwa kuanza kuweka mzigo kwa hatua za mwanzo, na huwezi amini, yani biashara ilianza kuchangamka mapema. Yani biashara ilianza kuchangamka mapema. Akasema aisee, mbona biashara hii ni nzuri. Anazidi kunipa mwanga, na mwisho wa siku ile ofisi ikajaa vitu. Nikizungumza stationery najua unaelewa nazungumza vitu vyote vya stationery nikawa navyo. Na ikafika kipindi sasa ile ofisi ikawa ni ndogo, ikabidi nichukue frame kubwa zaidi ambayo mpaka nikawaweka wafanyakazi wakawa watatu. Yani sasa wateja wanakuwa wengi, inabidi wahudumu waongezeke. Lakini tunavyofahamu tukiwa mtu unafanya kazi za stationery, mambo ni mengi, vitu ni vingi, tenda ni nyingi. Kwa hiyo Hili wazo halikuwa sehemu ya mawazo yangu, lakini niliona kama fursa nikafanya na ikanipa matunda mazuri. Kwa hiyo mimi niliachana rasmi kabisa na mambo ya ajira na kujikita kwenye biashara zangu mimi mwenyewe. Na hii ikanisukuma sasa, kwa sababu nikajua huyu mtu aliniconnect kabisa na mahali. Kwa hiyo mimi ikafika kipindi nikawa nasafiri, ninaleta mzigo na ninaleta mzigo mkubwa sana. Na namna ambavyo unafanya biashara, unajua kuna malikauli kwenye biashara unapoanza kufanya, mwisho wa siku ukaaminika. Kuna watu ambao wanakuwa wanazalisha hayo material, wanakuamini, wanakuambia chukua mzigo hivyo. Na nilifanya hivyo kwa ukubwa. Nilifanikiwa kufungua stationery nyingine kubwa Mwanza, Arusha. Kwa hiyo nikafungua baadhi ya sehemu ambazo miji sehemu ambazo tayari nchi yetu ilikuwa inatafsiriwa ni miji kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Unaona, nikawa nimefungua huko, lakini sikuishia hapo. Ilifika kipindi nikawa na supply pia kwa wafanyabiashara wengine. Mtu mwingine anasema nipe mwongozo, mimi nahitaji mtaji wa biashara, nifanye nini? Nina mtaji lakini sijui nifanye nini. Nampa mwongozo, anaenda nampa, na maana mimi nanilia material nayo nampa, anaenda anafanya, anapambana naye anapata chochote. Kwa hiyo niseme nyakati hizi mimi nafanya hii biashara nilifanya kwa ukubwa sana. Nilipata tenda nyingi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo. Mimi kwenye maisha yangu ninatamani kuishi maisha mazuri, na hiyo ni kitu ambacho natembea nacho tangu nikiwa bado kijana, na jitambua kwamba lazima nifanye bidii, bidii yangu mimi mwenyewe ya kusoma katika na muda ambao natakiwa kusoma, bidii yangu ya nyakati ninavyokuja kufanya kazi natakiwa nifanye kwa bidii, kwa sababu anayeweza kubadilisha maisha yangu ni mimi mwenyewe wala sio mtu mwingine. Kwa hiyo natamani kuishi maisha mazuri na namshukuru Mungu amenifungulia milango. Kiukweli naishi sasa maisha mazuri. Mungu alinijalia mimi nilikutana na mwanamke ambaye ninasema siku zote ni mwanamke wa maisha yangu. Huyu ni mwanamke tulikuwa sehemu moja na nilimfahamu yani nikiwa namaliza kidato cha 4 tayari tulikuwa tumeshafahamiana naye, kwa sababu ni mwanamke ambaye alihamia kwenye mazingira ambayo hayakuwa mbali na kwetu. Kwa hiyo ni mwanamke nilimpenda sana, na hata nilivyoenda 5 na 6, nilivyoenda chuo na yeye alikuwa akipambana na masomo, na huyo ndiye mwanamke ambaye mpaka dakika za mwisho nataka kuoa, ndio mwanamke ambaye alikuwa chaguo langu. Kwa hiyo ndio mwanamke ambaye nilimuoa, na Mungu akatubariki watoto, tukapata watoto wawili. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Hapo nazungumza tayari nimeshajenga nyumba nzuri, tayari na usafiri, na hata mke wangu pia na usafiri. Na sikuishia hapo, nilizidi kuangalia fursa nyingine za kibiashara mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni mwanaume ambaye niliinvest kwenye biashara sana. Nayakumbuka haya kwenye maisha yangu. Leo ikiwa ndio siku ya kwanza, ndugu yetu anaitwa Patrick akiwa anashare pamoja nasi. Patrick anasema, mimi katika namna ya mwanaume kupambana, sikuwa mwanaume ambaye nimekaa sehemu moja kutokana na ofisi nilizokuwa nazo. Kwa hiyo hii ikawa inanipelekea ninazunguka. Nimeenda Mwanza, nimeenda Arusha, sikuishia tu hivyo, nilikuwa na ofisi nzuri kabisa Mbeya, sikuishia hivyo. Yani nilikuwa na ofisi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nazunguka hapa, nikitoka naenda hapa, nikitoka mara nimesafiri nimeenda nje ya nchi na vitu kama hivyo. Nakumbuka siku moja nilienda Singida. Naikumbuka sana hii siku. Nilienda Singida kwa sababu kuna rafiki yangu yeye alinieleza kwamba naweza tukafungua kule ofisi. Sasa mimi kwa sababu mtaji nao, mimi mtu ninaweza kumtuma akaniangalizia mazingira na mimi nikaenda akafanya uchunguzi, mimi nikaenda nikajiridhisha. Sipotezi muda. Yaani na macho ya kibiashara nimekuwa nayo sana. Kwa nikifika tu najua hapa kuna kitu au hakuna. Kwa niliangalia mazingira nikaona hapa tunaweza tukafanya kitu. Hii ni Singida. Patrick anasema kwa hiyo Aliponishauri nilifika Singida na kuangalia mazingira, kiukweli nikaona tunaweza tukaweka pale ofisi, japo hatuwezi kuweka ofisi kubwa, ila tunaweza tukaweka ambayo sisi sasa tunaweza tukawa ni watu ambao ndo tunaweza tukawa masupplier wakubwa wa nyanda za huku maeneo haya. Kwa hiyo nina team ambayo mimi nafanya nayo kazi ambao ni washauri, lakini ni watu ambao wapo kufanya kwa utekelezaji pia. Kwa mimi ni kutoa tu mwongozo. Kwa hiyo kweli pale tulikuwa na huo mchakato, kwa hiyo kanibidi na mimi nikae hapa kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mimi ni mtu ambaye siagizi kila kitu, yani hasa ofisi inapoanzishwa nataka nijiridhishe mwenyewe. Mimi sio yule bosi wa kusema hivi, ehe, mmeenda hapo Singida mmeonaje, panafae, basi tatuma malighafi muanze kazi, tatuma material, chukueni frame, yani sijui chochote kwamba mtu unaenda hata ofisi yako hujui iko wapi, kwamba kuna timu imefanya. No, nilikuwa nahisi bado sijafika kiwango hicho, yani mpaka kila kitu ofisi zangu zinafunguliwa mimi, yani ni mtu wa kuagiza. Hata kama kuna watu ninafanya nao kazi na waamini, lakini nilikuwa naamini na mimi mwenyewe kwenda, kwa sababu sikuwa na kitu cha kunizuia kwenda na kufanya hayo majukumu. Patrick anasema kwa nilipokuwa Singida nimekaa hapo, nakumbuka katika kupumzika, kuna hiyo sehemu tulikuwa tumepumzika, yule kijana wangu yani ambaye tunasaidiana kuhusu kazi aliniambia inabidi tutafute mtu wa stationery, msichana mzuri, na Singida ni wasichana wako wazuri kweli huku. Nikasema kabisa kweli tunahitaji msichana mrembo ambaye anaweza akakaa hapo na akafanya kazi vizuri. Sasa mahali ambako tulikuwa tumepumzika, huyu kijana akasema kuna msichana mmoja nimemwona yuko hapo mapokezi, I think anaweza kaa yuko vizuri, anajua kompyuta nini. Kwa awali, kwa nini tusimu approach huyu tukamngoa hapo tukampeleka? Mimi nikamwambia kama hilo wazo unaliona wewe ni sawa, it's okay, mimi sina shida. Kwa hiyo nilimpa go ahead afanye. Kwa hiyo yeye ndo aliendelea na hizo harakati, kwa sababu nakumbuka baada kama ya siku mbili mimi nataka pia nigeuze nirudi zangu Dar es Salaam. Aliniambia, bosi, nimezungumza na yule msichana hivi, nimeongea naye, anasema yuko okay. Nilimwambia basi kwa sababu mazingira ya pale hatuwezi kuongea, nilimwambia basi atukute sehemu tuongee naye. Mimi nikamwambia si umeshaongea naye kila kitu? Akasema nimeongea naye, lakini na wewe pia ungemsikiliza, maana mimi amenieleza, na wewe pia ungemsikiliza ili tujue kama ni mtu anatufaa ama vipi. Nikamwambia sawa, haina shida. Patrick anasema kweli yeye ndo alikuwa akiwasiliana naye huyo msichana. Yule msichana kweli akawasiliana naye na yule msichana akaja. Msichana mrembo. Yaani unajua kuna watu weupe, unakutana na wasichana weupe wapo, kwa Dar es Salaam wasichana weupe wapo wengi wazuri. Lakini msichana yuko huku Singida, kimrembo sana. Unajua yani ngozi yake yani ana weupe fulani wa chungwa, halafu ana shape nzuri, anaongea vizuri, ana nywele nzuri, yani yuko natural kabisa. Yani yuko natural. Unajua kimjini mjini ukukuta msichana kama huyu hapo unakuta kajibusti kweli kweli hapo, kapiga hiki ma makeup manini, yani yuko natural, rangi yake ni ya chungwa, shape sasa. Na wala hajavaa nguo kwamba ambayo ya kufanya aonyeshe mwili wake, hapana, lakini mrembo. Sikumuona vizuri huyo msichana, sasa ndo namuona vizuri. Basi yule msichana akanisalimia, akamsalimia na yule mshikaji wangu. Basi mshikaji yule ndo akanaongea, yani huyu naweza nikasema mfanyakazi mwenzangu, yani mshikaji wangu, tunapambana yani, hata hivyo tunaitanaga bro bro hivyo, lakini mtu ambaye namwamini sana kwenye kazi, na mahali ninapofungua ofisi mshikaji lazima nimtangulize aende akaangalie mazingira, tunashauriana vipi, tunaweka hapo kambi hatuweki, unaonaje hapa, hapana, hapa hapana, hapa tutachelewa sana. Ni mshauri wangu. Kwa hiyo akazungumza naye pale na huyu msichana akajieleza, akasema mimi nimemaliza form 4, nilipomaliza form 4 nilienda kusoma kompyuta, kwa unajua kompyuta na nimezidi kujua zaidi baada ya kufanya kazi kwenye ile hoteli pale. Basi akamuuliza maswali, akamwambia kama nilivyokuambia, tumekuja hapa kusudi kubwa ni kuja kufungua stationery kubwa ambayo inaweza ikawa na kuhudumia watu kwa eneo kubwa hapa, lakini pia tunakuwa tuna Supply me material, yani tumie lugha gani? Mimi sio mtaalamu sana haya maneno, sio mtaalamu mambo ya stationery, anapiga piga chenga. Yes, lakini yani kusupply labda madaftari nini nini hivyo, unanielewa eh? Sio peni, sio vitu kama hivyo kwa wale wajasiriamali wengine ambao ni wadogo, pengine wanaweza wakawa wanafuata mizigo wapi, wao wanaweza wakawa wanaenda kuifuata pale. Hata kuna sehemu nyingine ambazo labda ni mbali zaidi, wanaweza wakawa wanafika hapo kuliko kwenda mbali. Hizo gharama wanazotumia pale wanaweza wakapata kwa gharama hizo ambazo wanaweza kwenda kuzifuata huko. Kwa hiyo akamueleza na moja kwa moja akamwambia kiwango cha mshahara. Kwa hiyo inaonekana hiki kiwango cha mshahara ambacho huyu mshikaji alimwambia inaonekana kilikuwa ni kikubwa. Kwa hiyo alisema mimi nipo tayari wakati wote mtakaponihitaji, mimi niko tayari kufanya. Basi akasema sawa, huyu ni bosi wangu na tupo na branch mbalimbali za stationery kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunahitaji mtu mchapakazi. Nimekuona pale mara kadhaa, naona utendaji wako ni mzuri. Kwa hiyo kama utaendelea hivyo, ina maana mwisho wa siku tutakuwa na ofisi kubwa sana hapa Singida. Akasema nashukuru sana, asanteni, na mimi nitafanya kwa bidii sana. Basi ikawa hivyo na mimi nikawa nimemaliza. Mimi sikuwa na muda wa kusema kuongea na huyu msichana kwa sababu mimi naongea naye nini? Yeye ndo ana bargain naye. Mimi ni mradi nijue kama ofisi hapo imekamilika, kazi inaanza, kiasi gani tumewekeza hapo, mizigo gani yani tumewekeza hapo na itakuwaje. Hivyo Patrick anasema kwa mimi niliondoka zangu moja kwa moja nikarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kuchapa kazi. Ni kazi tu, yani ni kazi tu. Kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nawaambia pia hata vijana wangu ambao nafanya nao kazi, ambao wako chini yangu nafanya nao kazi, na hiki nimekuwa nikitembea nacho siku zote, mabadiliko ya maisha ya mtu yanaletwa na yeye mwenyewe. Ukiamua kukaa, basi wewe utakuwa umeamua kukaa. Siku utakapoamua kuinuka, na kweli kuna vitu vyako vitainuka. Lakini ukiamua kukaa, vitu vyako vitakaa. Hakuna mtu atakayefanya kwa niaba yako, ila wewe ndio unaweza ukaibadilisha kesho yako. Na huwa nimekuwa nikiwaambia watu, na hiki ni kitu nimekuwa nikitembea nacho kwenye maisha yangu. Haijalishi mazingira yanakuambia nini kule ulikotoka, yani familia tulizozaliwa, haijalishi tuna umaskini kiwango gani, haijalishi kuna wengine hata haujasoma, lakini hilo sio kosa lako. Hilo sio kosa lako. Kosa lako wewe utakalolifanya ni wewe kuendelea kulalamika kwamba hawakunisomesha, kwamba mimi sijatafutiwa kazi, kwamba mimi siwezi hiki kwa sababu ya mtu fulani. Lakini pale utakapoamka wewe mwenyewe ndiko unapoweza ukabadilisha kesho yako. Mengi nimekuwa nikia practice mimi mwenyewe binafsi kwenye maisha yangu, kwa naamini katika kufanya kazi kwa bidii. Yani amua kufanya kazi kwa bidii, lazima utaona matunda. Ichangamshe akili yako, usiache ikalala. Usiache ikalale. Ona, tafuta fursa kila siku, chosha akili yako kila siku. Pata muda mapema na asubuhi, tafakari, nifanye nini? Nifanye nini kiweze kuniingizia pesa? Nikafungue wapi ofisi? Kwa mfano kama mimi niko na nafasi, naweza nikapata, naweza nikasema ninunue gari nikanunua, naweza nikasema sasa hivi nataka nijenge nyumba, nikasema naweka na nikajenga nyumba kwa muda mfupi. Lakini nilikuwa kila siku naumiza kichwa, nawahi kuamka mapema sana na asubuhi. Mtu unaweza ukasema unaamka mapema unatafuta nini? Mbona una hela ya kujikimu? Unatafuta nini? Lakini kwa sababu bado nilikuwa naona sijafika, bado natakiwa kupambana nifike mbali zaidi. Na nikisema nilale, ina maana vitu vyangu vinaweza vikastaki sehemu moja. Lazima nifanye kwa bidii ili kuweza kubadilisha kesho yangu iliyo njema. Yes, anaitwa Patrick. Leo tumeanza mkasa huu wa Patrick wa kipekee sana. Moyo wangu una shauku wewe msikilizaji, popote pale ulipo, ufuatilie mkasa huu. Ufuatilie mkasa huu kwa ukaribu sana rafiki yangu. Moja kati ya mkasa mzuri, na kadri tunavyoelekea mbele, yani kadri unavyoendelea kusikiliza hizi simulizi za mwezi wa 11, mwezi wa 12, yani kadri siku zinasogea ndivyo ambavyo uzuri na utamu wa simulizi unavyokuwa kwa ukubwa sana. Oh my God, hata nashindwa hata kukueleza. Maana mimi niliposikia simulizi hii nilisisimka. Nikasema kweli tuna sababu ya kusikia kwa wengine ili haya yatupe hatua Njema zaidi kwenye maisha. Jamani, tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Inawezekana toka umeanza mambo yako yamekuwa hayaendi, umekata tamaa, mambo yanasogea kidogo, unarudi pale ulipoanzia. Ulikuwa na mipango yako ufanye kwa mwaka huu, lakini unaona da, mpaka sasa hivi unasema tatoboa kweli, kuna kitu hapa tamalizia kweli, unaona mambo ndivyo sivyo. Hata kuna muda unajipigia mstari unasema ngoja mimi niwache tu mwaka uishe, mipango mingine itaanza mwakani, ndio utaanza kwa ukubwa. Vingi unajisemea. Mimi natamani usikilize simulizi hii, itakujenga, itakuimarisha kwa ukubwa sana. Ndio msikilizaji, nikushukuru sana rafiki yangu, asante kwa moyo wako wa dhati kunisikiliza, na zaidi sana pia nikukaribishe kesho, siku ya pili ya simulizi yetu ya ndugu yetu anaitwa Patrick.